Katibu mkuu wa NATO kuitwa Mark Rutte amekiri ya kuwa vikosi vya Urusi vinasonga kwa kasi zaidi katika mstari wa mbele wa kivita huko nchini Ukraine, lakini pia ameahidi licha ya hivyo bado pia NATO itafanya juhudi za kuendelea kuiunga mkono zaidi Ukraine. Vikosi vya Urusi vinasonga mbele kwa kasi zaidi katika mstari mzima wa mbele nchini Ukraine. Katibu mkuu wa NATO wa kuitwa Mark Rutte alikiri hayo katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya hiyo. Urusi inapata mafanikio katika mstari wa mbele, Mark Rutte alibainisha hivyo, akieleza kwamba vikosi vya Moscow vinapata mafanikio zaidi katika maeneo mbalimbali huko mstari wa mbele nchini Ukraine, ambapo Mark Rutte kwa mara nyingine tena alitoa wito kwa nchi nzima za NATO kuongeza usambazaji wa silaha kwa nchi hiyo ya Ukraine. Pia katibu mkuu huyo Mark Rutte alisema nchi za NATO zitafanya kila ziwezalo kuipa Ukraine ulinzi wa anga unaohitajika kulinda miundombinu yake, lakini hakuna uziada wa mifumo hiyo. Mark Rutte aliwaambia waandishi wa habari wakati wa mkutano wa pili wa mawaziri huko Brussels ya kwamba duniani hawana wingi wa usambazaji wa mifumo ya ulinzi wa anga. Kwa hivyo hiyo ina maana ya kwamba inapaswa kuhakikisha kuwa inawekewa kipaumbele. Siku pia iliyotangulia katika mkutano huo, waziri wa mambo ya nje wa Ukraini wa kuitwa Andriy Sybiha alisema kuwa nchi yake inatafuta takribani mifumo 20 kama NASAMS, yani NASAMS, Hawk na Iris-T kulinda miundombinu yake muhimu dhidi ya mashambulio ya anga ya Urusi na kuzuia kukatika kwa umeme katika nchi hiyo. Lakini kulikuwa na makubaliano ya wazi kwenye meza jana usiku ya kwamba kuisaidia Ukraine hasa na miundombinu yake inapaswa kuwa kipaumbele. Katibu mkuu aliendelea, japo hakutoa nambari halisi, lakini alionyesha imani ya kwamba washirika wangeipatia Kiev chochote wangeweza ili kujilinda zaidi pia na mashambulizi ya Urusi. Nukuu fupi, tunapaswa kuhakikisha kuwa ulinzi wowote wa anga tunaoweza kuwapa unatolewa kwa Ukraine. Ukraine hapo awali pia ililalamika ya kwamba washirika hao wanachelewesha kutekeleza ahadi zao kama vile kutoa ulinzi wa anga iliyoahidiwa wakati wa mkutano wa kilele wa mwezi Julai mjini Washington, ambapo Kiev ilipokea mfumo wa Patriot kutoka huko nchini Romania mnamo mwezi Oktoba mwaka huu na iliahidiwa mifumo miwili ya ziada ya Iris-T kutoka nchini Ujerumani ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Ulinzi wa anga huenda ukawa muhimu kwa Ukraini wakati nchi hiyo ikijiandaa na mashambulizi mapya ya makombora ya Urusi na ndege zisizo na rubani katika kile ambacho baadhi wameonya ya kuwa huenda ni majira ya baridi kali zaidi ya vita kuwahi kutokea. Ujerumani pia imesema ipo tayari kwa lolote kwa ajili ya Ukraine. Berlin haitapuuza kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine ili kupata usitishaji mapigano iwapo makubaliano yatafikiwa kati ya Moscow na Kiev. Vyombo vya habari vya Ujerumani viliripoti hivyo siku ya Jumanne vikimnukuu waziri wa mambo ya nje wa kuitwa Annalena Baerbock, ambako wakati wa mkutano wa mawaziri wa NATO huko Brussels siku ya jana Jumanne, Baerbock alitangaza ya kwamba Ujerumani iko tayari kuunga mkono mpango wowote wa kukuza amani ya kudumu nchini Ukraini kwa nguvu zake zote. Alipendekeza ya kuwa makubaliano ya amani yanayoweza kujumuisha dhamana ya usalama kwa Kiev kama vile matarajio ya wanachama wa NATO na kuendelea kuungwa mkono kijeshi na nchi za Magharibi pamoja na ujumbe wa kimataifa wa kulinda amani. Alipoulizwa kuhusu jukumu gani la kijeshi Ujerumani inaweza kuchukua katika makubaliano kama hayo, Baerbock alinukuliwa akisema ya kwamba sisi tu kama wazungu tunaweza kulinda amani pamoja. Huku alisema hayo akipendekeza ya kwamba nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Ujerumani zinaweza kutuma wanajeshi wao huko nchini Ukraine. Ripoti za hivi karibuni pia kutoka kwenye vyombo vya habari zimedokeza kuwa Ufaransa na Uingereza zinafikiria kupeleka wanajeshi wao katika mstari wa mbele huko nchini Ukraine ili kuhakikisha usitishaji wa mapigano endapo Moscow na Kiev zitashiriki katika mazungumzo ya amani. Kulingana na afisa wa ngazi ya juu wa NATO ambaye alizungumza na tawi la Ukraine la kituo cha habari kilichoanzishwa na CIA Radio Free Europe, alisema kupelekwa kwa wanajeshi huko au kuweka boti za magharibi nchini Ukraine kunaonekana kama njia ya kuhakikisha ya kwamba wanachama wa NATO wa Ulaya wana sauti katika matokeo ya mzozo baada ya rais mteule Donald Trump kuapishwa mwezi Januari mwaka 2025. Wakati huo huo, pia huduma ya ujasusi ya kigeni ya Urusi imeripoti ya kwamba mataifa ya Magharibi yanapanga kupeleka walinzi wa amani kama takribani 100,000 huko nchini Ukraine, ambapo shirika hilo pia limeonya ya kwamba kikosi kikubwa kama hicho kitakuwa kazi na ipasavyo kuipa Kiev muda wa kujenga upya jeshi lake kabla ya kuanzisha upya uhasama na Urusi. Msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov yeye alibainisha kuwa Moscow tayari imeeleza mara kwa mara vigezo wazi vya utatuzi wa mgogoro wa Ukraine, ambako alisema sababu za msingi za mzozo huo kama vile kuendelea kupanuka kwa NATO barani Ulaya na ukiukaji wa utaratibu wa Kiev wa haki za raia wanaozungumza Kirusi zinahitaji kushughulikiwa ili kufikia azimio hilo. Peskov alisema ya kuwa hiyo ni zaidi ya kutuma walinda amani huko nchini Ukraine. Pia taarifa zaidi zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi hakikisha unanitembelea kila siku na kila wakati ili kufahamu mengi zaidi ambayo yanajiri huko Urusi na Ukraine, na pia karibu sana kwenye grupu la WhatsApp ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi ya kivita moja kwa moja nimekuwa nikiyaweka kwenye grupu la WhatsApp. Hivyo basi unaweza pia ukajiunga kama unawiwa kupata taarifa hizo na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa inafahamika kama Yasi, yani Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Unakaribishwa sana pia kujiunga na huduma ya habari na matukio kwa njia ya WhatsApp.